Wote tunatambua kabisa kwamba zao la tumbaku ni zao la biashara, linaongeza kipato cha wakulima wetu. Ninawaomba sana mtoe mchango ambao utaendelea kuboresha upatikanaji wa pembejeo, swala la masoko pamoja na mikopo. Wale wanaoshughulika na zao hili mtakuwa mashahidi, bado tuna changamoto mbalimbali hasa kwenye pembejeo. Kwa mujibu wa kalenda yetu ya zao hili la tumbaku, tulitakiwa sasa hivi tayari tuwe na mbegu ziwe zimeshawafikia wakulima kupitia vyama vyao. Mbegu zinaletwa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 kwetu kule Rorya tunaanza kuvuna. Sasa ndio unaletewa nini? Mbegu. Haya, ukipeleka shambani mpaka kuja kuvuna, utakuja unavuna majani matatu tu. Msimu umekuwa umeisha. Kwa hiyo tuangalie swala la bima hapa, swala la bima kwa mazao iweze kusaidia pale ambapo mkulima ametumia mkopo ule vizuri shambani, lakini bahati mbaya hakufanikiwa, basi bima iweze kumsaidia pale ambapo hakuvuna.
Niombe taasisi za kifedha, ninyi ni wadau muhimu sana kwa wakulima wetu ambao mnatoa mikopo mbalimbali kwa ajili ya uboreshaji, lakini pia kilimo cha zao la tumbaku. Niwaombe sana mnapotoa mikopo na shauri muitoe kwa wakati, kwa sababu tusipotoa kwa wakati tunawapa mzigo mkubwa sana wakulima kwenye kulipa hayo madeni, kwa sababu ile fedha mtakayotoa nje ya muda, maana yake wanaenda kuwa na mzigo mkubwa kwenye kuzilipa, watatumia ndivyo sivyo. Tujitahidi kupunguza riba kwa wakulima ili tuongezee tija wakulima wetu, kwa sababu wamekuwa na mzigo mkubwa sana kulipa madeni na hatimaye baadaye wanakimbia kilimo cha tumbaku. Lakini kwa wakulima, niombe tuzingatie sana maelekezo ya wataalamu ili kuongeza tija kwenye zao letu. Lakini muwe na mipango thabiti ya usimamizi wa fedha ambazo mnazipata wakulima. Tujitahidi sana kuweka akiba, lakini pia na fedha ya tahadhari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msimu wa 25 24 25 zao hili la tumbaku limelimwa na wakulima wapatao 2944 kupitia vyama vya msingi vya mazao AMCOS vipatavyo 33, ambapo jumla ya ekari 7,070 zilipandwa zao la tumbaku na kufanya uzalishaji wa kiasi cha kilo 2,650,846.7, sawa na asilimia 62.5 ya makisio ya uzalishaji. Hivyo basi, lengo la kikao hiki ni kuweka mkakati wa pamoja wa uhamasishaji wa zao la tumbaku ili kuongeza na kuimarisha uzalishaji wenye tija pamoja na kuweka mpango madhubuti ya uratibu na upatikanaji wa mikopo ya pembejeo yenye riba nafuu kwa ajili ya maslahi ya wakulima sambamba na kuimarisha uwezo wa vyama vya ushirika, vyama vya msingi vya ushirika katika kutoa huduma zenye tija kwa wakulima. Katika utekelezaji wa miongozo na maelekezo kumekuwepo na changamoto zifuatazo: Ucheleweshaji wa pembejeo za tumbaku kutokana na mkoa wa Mara kutofautiana kalenda ya uzalishaji wa zao la tumbaku na kanda zingine zinazozalisha zao husika. Mabadiliko ya tabia ya nchi, ukame hasa katika wilaya ya Rorya katika vyama vya mazao vya Kitembe na Milale yalipelekea vitalu kukauka na kusababisha wakulima kukosa miche ya kupanda. Uwepo wa miundombinu pungufu na hafifu mabani, hivyo kupelekea upotevu mkubwa wa tumbaku wakati wa ukaushaji na kupelekea kushuka kwa ubora wa mazao na kuathiri kipato cha mkulima. Utoroshaji wa zao la tumbaku kwa baadhi ya wakulima, hivyo kushindwa kulipa mikopo ya kibenki walizokopeshwa kwa minajili ya kilimo cha zao la tumbaku na kupelekea migogoro katika vyama vya ushirika wa mazao sambamba na taasisi za kifedha, ambapo hadi kikao hiki jumla ya USD 200,215,000 na 581.76 za pembejeo zilizokopeshwa bado hazijalipwa na wakulima wa wilaya ya Tarime na Rorya. Na kwa upande wa Serengeti ni dola 17,730.30.
Pamoja na kwamba tunawawezesha, lakini pia hatuwaachi kwenye kipindi cha majanga. Kilimo cha tumbaku hakina hali ya kwamba chenyewe hakikumbwi na majanga. Tunakumbwa na majanga mengi, kuna majanga ya mvua na majanga mengineyo. Ndugu mgeni rasmi, kwa msimu uliopita, kwa wale walioathirika kwenye mashamba yao, benki iliwalipia mikopo yao ambayo ni ina thamani ya bilioni 1.2. Ni wale ambao mashamba yao yaliharibika kabisa, hawakuweza kupata chochote kutoka kwenye mazao yao.
Kuna wenzetu huko wanaolima tumbaku walianza kulipwa ruzuku zao, ambapo tumeanza kulipa kwa msimu wa 22/23, ambapo kwa bahati mbaya sisi watu wa Mara hatukuwa na mifumo ya rasmi ya kupata mbolea. Wakulima wengi au vyama vingi vilipata tu mbolea kwa wazabuni wao bila kuwa na mfumo rasmi. Kwa wale ambao walikuwa na mfumo rasmi tayari kwa 2022/23 wameanza kulipa. Kwa hiyo baada ya malipo 22/23 na hizi malipo yatakayofuata ni 23/24.
Wilaya Serengeti, hasa vyama vya msingi, huwa tuna shida sana tunapoambiwa kwamba mbolea ni ya ruzuku. Ikifika tumepeleka tumbaku sokoni, tumeshauza, ile ruzuku tena haionekani, tunalipia mbolea kwa bei ya juu. Na wakati huo, wakati tunagawa mbolea, huwa tunamwaminisha mkulima kwamba mbolea iko kwenye ruzuku. Sasa inatuletea sisi shida, viongozi wa vyama kuleta mgogoro kati ya wakulima na viongozi kwa sababu ya kuambiwa kwamba mbolea ni ya ruzuku.